Haya, start.
Nataka niwaulize nyinyi watoto wa sasa hivi, unajisikiaje kuchukua mwanamume ukamhudumia,
Mnasikia mambo hayo?
ukatoa hela ukampa, au ukatoa hela ukaenda kutoa mahali ukamuoa au akuoe? Yaani wewe ndio unatoa hela umpe akapeleke mahali, pete ya chumba unajinunulia, hela ya gari ya kwenda kutoa mahali kwenu unatoa wewe, hela ya harusi unatoa wewe.
Mm. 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 Unaweka mafuta.
Hamuoni kama mmeshusha yale maadili ya heshima ya mwanamke ambaye yuko juu? Unajua mwanamke ni kama rudu.
Mm.
Eh? Zamani sisi wakati tunakuja kuchumbiwa au tuseme kuolewa, mwanamme ili anipe mimi thamani yangu lazima apeleke posa nyumbani kwetu.
Mm.
Sijui alipotoa, najua mwenyewe, kaiba kakaba, mimi sijui.
Mm.
Hela ya harusi lazima atafute mwenyewe, mpaka shela langu na kila kitu. Ah, sasa hivi
Alafu baadaye sasa huyo mwanaume unayemhudumia akija akipata mwanamke wake, ukiachwa, ndio mnaanza kuja kulia kwenye mitandao.
Dagie.
Marufuku kuhudumia mwanaume. Mwanaume kama ana hela achana naye.
Yaani Dagie, nilikuwa na watu leo karibu sita wametuma hizo hela zao nusu nusu.
Mwanaume kama ana mipango achana naye.
Tena nilikuwa nataka nikae nikitulia ndo nikupigie simu.
Mambo ya kulialia kwenye mitandao hapa hatutaki.
Katuma.